Nadharia mbalimbali kuhusu zaka, school of thoughts ambazo watu wanazungumza, ambazo na hapa niseme kitu kimoja. Swala la zaka nataka niseme, nizungumze na nyinyi na wachungaji, mitume, manabii mnaonisikiliza. Sikiliza. Zaka sio swala la kwamba litakuokoa. Yaani wokovu ni kwa neema, naomba ieleweke. Hakuna sadaka yoyote ambayo itakayemsaidia mtu kuokoka. Yesu alishatoa ile sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo hautoi sadaka ili uingie mbinguni. Na hautoi sadaka ili uponywe magonjwa. Hautoi sadaka ili lakini ni kanuni ambazo kuna vitu ukifanya kwenye maisha yako kuna vitu vitatokea kutokana na kanuni ambayo Mungu ameweka tangia mwanzo. Sasa baadhi ya watu wanasema kuwa zaka ilikuwa ni kwa watu wa Agano la Kale waliokuwa chini ya sheria ya Musa. Kwa hiyo tunaishi chini ya neema kwa Agano Jipya, zaka iwahusu. Kwa hiyo wakati wa sheria nishakwambia kwamba anasema mmeniibia zaka na nini na dhabihu. Kwa hiyo kama mtu anasema zaka ni wakati wa sheria, na pia dhabihu au sadaka unayotoa kila siku ni wakati wa sheria pia na wenyewe. Kwa hiyo hiyo uachane nayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Kuna vitu ambavyo bado vinaendelea mpaka sasa hivi. Mojawapo ni kufunga na kuomba. Ilikuwa kwenye Agano la Kale bado, na kuna watu wanapinga kufunga na kuomba. Kaa mbali sana na hao watu. Hawakutakii mema hata kidogo. Kwa nasema zaka ilikuwa ni wakati wa mimi nakwambia, naomba kama tuko frank kwamba kwenye Agano Jipya vimeboreshwa. Mambo ya Agano la Kale yameboreshwa, hayajaondolewa. Sasa sikuja kutangua Torati, si masomo Biblia gani? Sio kutangua Torati. Tuache kuwadanganya watu, tuache kuhubiri kwa maslahi yetu, tuache kuhubiri kupata umaarufu, tuache kuhubiri ili tuonekane tunaweza kujenga hoja. Kuna watu wanataka wasema wajenga hoja, wanawapotosha watu wa Mungu. Na ukianza kusema oh, wachungaji wanapenda sadaka. Sasa mimi nakuhubiria ili kwamba ujue kama unasema napenda sadaka, unapenda pesa, niulize mtu ambaye anaishi bila pesa. Wewe unafanya kazi unalipwa mshahara. Sisi tulipo na Mungu, hatulipo na watu. Na hiyo ni kanuni. Na mimi nimemuona, mimi hapa sina shida yoyote, namtegemea Mungu, chochote anachokitaka Mungu ananipa. Nikitaka gari ananipa, nikitaka nyumba ananipa, nikitaka pesa, sio lazima itoke kanisani, sio lazima wewe. Mungu mwenyewe anajua anafanyaje, anajua. Sasa Mungu anatumia watu, lakini ana kanuni zake, hatuwezi kwa hivyo sisi tumeajiriwa direct na Mungu. Na wengine kama kwamba tumeacha mambo kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili kwamba kama ambavyo mbunge anavyolipwa na sisi kwenye ufalme wa Mungu. Takuonesha hapa tunalipwa. Mchungaji unayenisikiliza, uchungaji ni kazi. Kama ambao sisi kwa mfano mimi nimesoma introduction ya psychology, naweza nikafanya pastoral counseling, ninafanya ni kazi ambayo ungetakiwa ulipe kule unapoenda. Tunafanya pastoral counseling ni kazi. Tunapozika watu ingetakiwa tuanze kuchaji kwamba tutakuja kuzika kwa sababu ile ni huduma, ulipa kuzika, sababu si ndio kazi ya kichungaji. Za watu wakitaka, najua tukiamua kufanya mnataka hivyo ndio hali itakuwa ngumu zaidi. Kuna wengine mtashindwa kuzikwa kwa sababu tutaweka chaji ya kuzika kama akifa mtu mkubwa kiasi hicho tunaweka. Wakati wa kufungisha ndoa ile ni tunapewa kabisa, ambao mjajua, tunapewa kabisa license. Mimi na license ya kufungisha ndoa. Kwa hiyo kama ni hivyo, natakuwa sana mimi kama anavyochaji au wanasema ni kuchaji kufunga ndoa ulipe sasa. Ulipie kufunga ndoa ni ulipe. Kama ndio hivyo utafika mahali hata ndio maana ukuta wengine sasa watu wanavoombea sana ndio wakuchaji kuombea muda wao. Naona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuangalie. Kwa hiyo nataka nikuelekeze vizuri. Kwa hiyo mchungaji unasikiza, ni kazi na usiogope kusema ni kazi. Wengine mmeacha biashara, wengine mmeacha udaktari, wengine mmeacha hivi. Wengine wanasema oh, kwa nini basi msifanye kazi na nyewe? Sasa tukiacha sasa hivi ukaajiriwa wenyewe kwa wenzetu walioko nchi za nje, mazingira mimi nimekaa nchini Marekani, mazingira ya wenzetu ni tofauti. Mazingira ya Marekani anyone can work kwa sababu unafanya kazi kwa masaa. Sasa huku kwanza unasikia unaingia kazini kuanzia saa 10 kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Wewe ni mchungaji, unafanyaje hapo? Ni ngumu. Kwa wengine wanaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Wewe ni mchungaji, unafanyaje? Muda wa kutembelea watu unafanya. Ndio maana tunasema toto tumejitoa.
Kwa Mungu, kufanya hii kazi. Tunatembelea watu, tunaombea watu, wakati tunafunga, tunaomba. Sasa watu wanataka kutubabaisha na kutufunga vinywa na kufanya watu muogope. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mnafanya kazi kubwa sana, na zaka na sadaka ndio inaendesha huduma, ndio inaendesha isababishe mambo yaende. Nilipokuwa nchini Marekani, wenzetu mpaka kama hata uji kanisani Jumapili unatuma sadaka, kwa sababu kuna labda kanisa lina air condition, ina heater, ina run kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo lazima lile jengo liwe run ambao mnataka sasa hivi. Kwa hiyo lazima sadaka na zaka zitolewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Swala la kama naye anatumia vibaya, hayo ni mambo mengine. Wewe unatoa kwa Mungu sadaka, na Mungu haji kuchukua sadaka. Zinatolewa, watumishi wa Mungu wanazipangia matumizi vizuri. Kuna watu ambao wana uwazi ndani ya sadaka inatumikaje. Kuja kanisani kwetu, kama unataka sasa hivi ukaja hata Jumapili ukasema tunataka kufanya auditing, utapata kuna madaftari, sadaka ziko vizuri, zinatumikaje, kila kitu, mipango, kila kitu ipo. Kwa watu sasa hivi wame advance, wanafanya kama wako wachache sikatai. Lakini sasa nataka kuzungumza kwamba wasema oh, zaka ni agano la kale, sijui na nini na nini. Zaka fungu la 10 ni kanuni ya neno la Mungu la kudumu. Kwenye agano la kale tunachukua principle kwamba Mungu alifanyaje, tunafanya application leo, na zaka tutaanza kuangalia. Kwa hiyo neno la Mungu, kwa kulingana na neno la Mungu wanaweza kutoa fungu la 10 zaidi ya miaka 400 kabla ya sheria kutolewa. Kwa hiyo miaka 400 kabla ya sheria. Sasa nataka nijibu hoja ya hao wanaosema kwamba zaka ni swala la sheria. Zaka haijaanza wakati wa sheria. Zaka ilianza miaka 400 kabla ya sheria. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 18 na 20 anasema Mwanzo, na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abraham akampa Melkizedeki ambaye ni kuhani. Sasa nataka sasa nikwambie kingine hapa, nikusaidie wewe ambao sasa wewe ni Mlawi. Kuna watu hapa wana hoja zao dhaifu, wewe ni Mlawi. Sasa kwamba hapa alipompa Melkizedeki hakuwa Mlawi. Melkizedeki alitokea tu, anasema anaposema hana baba wala mama, watu wengi wanafikiri kwamba labda huyo hakuzaliwa. Hana baba wala mama, maana yake hakuonekana ile genealogy yake. Kwenye Biblia unaona kwamba Abraham akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12, huyu akamzaa hivi. Hiyo ndio tunaita sasa, hiyo inaitwa generational, ile genealogy haionekani, ndio maana hana baba wala mama, maana yake haikuonekana genealogy yake, lakini ni type. Huyu Melkizedeki ni type ya Kristo. Kwa hiyo na maana hapa alipokea, hakuwa Mlawi, hakuwa Mlawi. Na sisi tunaingia, hatuingii kwenye kundi la Walawi, tunaingia kwenye kundi la Melkizedeki, ambao hata Yesu mwenyewe, Yesu ni wa kabila la Yuda. Walikuwa wanapokea fungu la 10 walikuwa ni wa kabila la Lawi. Kwa hiyo yeye amekuwa Mlawi, amekuwa kuhani, sio kwa oda ile ilikuwepo ya kanuni ya kwanza ambayo ilikuwepo ya wana wa Lawi. Kwa hiyo na sisi pia tunaingia hapo. Naona. Sasa tunasema sasa wewe Yesu alikusanya wapi zaka? Tunajua kwamba Biblia haijasema Yesu alikusanya zaka, lakini tunajua kwamba sadaka ilikuwa inakusanywa kwa sababu walikuwa wanaye mtu anaitwa Yuda alikuwa akikusanya sadaka. Alikuwa anakusanya sadaka. Kwa hiyo Yesu, hata Yesu akubatiza, Yesu akubatiza, waliobatiza na wanafunzi wake. Kwa hiyo zaka inawezekana ilieleweka sana kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo sadaka inawezekana walikuwa wanatoa sadaka. Naona kwenye kitabu cha Agano Jipya, au kusoma pia kwenye ile Mwanzo 28 tunazungumzia, tunaona kwamba sadaka ilitolewa kabla ya sheria. 28:20 mpaka 22 anasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae na nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha Kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila nitakalolipata hakika nitamtolea wewe sehemu ya 10. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibrahim alitoa katika ile aliyoteka mateka akatoa fungu la 10. Huyu hapa anasema katika kile atakachokipata atatoa fungu la 10. Kwa hiyo ni kanuni ambayo inaendelea. Kwa hiyo ilitoka kwa Ibrahim ikaja kwa Isaka, itakuja kwa Yakobo, hivyo inaenda. Kwa hiyo tunaona kabla ya sheria, sababu waliishi kabla ya sheria, walitoa fungu la 10. Kwenye kitabu cha Agano Jipya Yesu mwenyewe amethibitisha zaka. Kitabu cha Agano Jipya Yesu hajawahi kukataza Mafarisayo kutoa zaka, bali aliwaambia wao wameshika kutoa zaka hata vitu vidogo, lakini wameacha mambo ya msingi ya adili na rehema. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka na kisha wanatoa mpaka zaka ya mchicha, mnanaa, sio ni nini, zaka ya mnanaa, vitu vidogo ambavyo vingedharaulika. Kwa hiyo haya wameshika. Kwa hiyo sikiliza vizuri, naomba usikilize vizuri kama Biblia yako, twende pamoja. Najenga hoja nikusaidie. Nataka nimsaidie mtu mmoja hapa. Anasema ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Naona hapa kwanza zaka inalipwa. Tunaona hapa neno lingine kwamba unalipa zaka, maana yake ni kitu ambacho unadaiwa. Unalipa zaka, zaka za mnanaa, za bizari na jira, lakini mmeacha mambo ya makuu ya sheria. Kwa hiyo walishika sheria ya kulipa zaka, lakini wameacha yale makuu, yani adili na rehema na imani ambayo imewapasa kufanya, wala yale ya mengine msiache. Umeona? Kwa hiyo imewapasa watoe zaka, lakini yale mengine wasiache, ambayo ni adili, rehema na imani, ambayo sisi tunatoa kwa imani. Kwa hiyo wasiache adili, wasiache matendo mema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watoe zaka. Kwa hiyo hapa Biblia inasema, hii ni Mathayo 23. Sasa kuna hao watu sasa hivi walimu wa neema, oh, sijui kitabu cha Mathayo, sijui inaanzia Agano Jipya, sijui ni Agano la Kale bado. Lakini bado tunazungumza neno la nani? La Mungu. Mbona nyie wa Agano la Kale nyie ambao mnasema sijui Agano la Kale sijui nini, mbona bado mnafanya mambo mengine ambayo hamuyaachi? Ngoja kidogo. Kuna mambo ambayo bado hamuyaachi, lakini haya ya zaka haya ndio mmeng'ang'ana nayo. Kwa hiyo kidogo samahani, betri kwa inaenda chini kidogo, kwa hiyo imebidi kuongeza kidogo hapa ili tuende pamoja. Kwa hiyo ninazungumza kwamba Yesu hajakataza kwenye Agano Jipya, hajakataza zaka, bali amesema. Kwa hiyo nataka uelewe. Sasa kuna watu mnapotoshwa pasipo kujua. Kuna watu wanafurahi. Hey, juzi niliona kwenye mahali moja mtu anahubiri mkutano wa Injili. Nikasema jamani, ye Mungu tusaidie watoto wako. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu kukosa maarifa. Yupo kabisa anasema, enyi wachungaji, mnasababisha washirika wasije kanisani kwa kuambia watoe sadaka. Hey, watu wanashangaa, sema baba. Sasa akishamaliza hapo na yeye tena anasema sadaka. Unaona ujinga huo? Yaani kwamba yani yeye, kwa hiyo sasa, kwa hiyo itakuwa wewe kama unasema watu watoe sadaka, don't, usipokee sadaka, tuoneshe mfano. Tuone kwamba utaendaje, kwa sababu Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo mimi nataka wale ambao, kwa sababu nilikuwa sasa inabidi tutoe sasa kineema neema. Mimi nataka kwamba uache, kwamba usipokee sadaka, usipokee fungu la 10, usipokee sadaka, usipokee michango ya watu, ili kwamba njooni kanisani muabudu. Yaani hakuna sadaka. Hivyo ninataka nione mchungaji huyo, nataka nione mtume huyo, nataka nione nabii huyo wa Agano Jipya, nione huyo nabii wa neema, kwamba mje na mimi nataka hilo kanisa, na mimi nitakuja siku moja moja, mimi nije hapo. Yaani kwamba msitoe sadaka, msitoe michango, kutaneni hapo. Wakati nilivyokuwa Marekani 2003, ilikuja movement ya watu kusema house nini, house churches nini, house churches, kwamba wakati wa Agano la Kale, wakati kanisa la Agano Jipya hawakuwa na majengo, la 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 la. Wakaanzisha movement hiyo kwamba wanatakiwa tu bwana tukutane tu kwenye nyumba hivyo sawa. Alafu kwenye zile ibada zikuwa na mtu, sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo wanafika pale, kwa hiyo hakuna ambaye ni mkubwa kuliko mwenzake. Kwa hiyo wanakaa pale. Kwa Hiyo atakayeongozwa na Roho wa Mungu alete neno pambio. Sasa walienda muda sio mrefu bado unakuta kuna mtu tu lazima awe kiongozi. Wakati tunaanza Kipentekoste miaka ya 90 walikuwa wanaanzisha makanisa ya Pentekoste, wakasema oh, sisi wa Pentekoste hatutaki liturujia kama sijui makanisa mengine, tunaongozwa na Roho. Sikiliza wewe Mpentekoste, uwe unatumia liturujia iliyoandikwa au haijaandikwa. Liturujia ni utaratibu wa ibada. Kwa hiyo kama asubuhi mnafungua kwa maombi, baada ya maombi mkabisha kiongozi wa sifa, baada ya kiongozi wa sifa mnatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka kwaya inaimba, baada ya kwaya kuimba mnahubiri neno, baada ya kuhubiri neno mnaombea watu. Hiyo ni liturujia, hata moja andika. Kwa hiyo ni ujinga tu wakati mwingine kwenye akili za watu kwamba oh, liturujia unayo, ni kwamba utaratibu na mpangilio wa ibada, kitu kinachojirudia rudia. Kwa hiyo wengine wana liturujia iliyoandikwa, wengine wana liturujia ambayo haijaandikwa. Iko hapa. Hata kwenye marriage unasema oh, hatutaji. Sasa hivi wa Pentecost, jina la Bwana libarikiwe, sasa hivi makanisa mengi yana vitabu, sababu ni mwongozo, mwongozo wa ibada. Hivyo oh, sisi somo mimi siwezi kuandaa somo na kuja Mungu atachonipa. Wewe ndio unahubiri, unasema Bwana asifiwe kuanzia mwanzo wa ibada pa Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe, una mbele una nyuma, lakini aliandika hotuba inaandikwa, hotuba unakaa ile hotuba unaisoma, ile hotuba unaikariri kichwani, unapokuja kuisema unakuta unazungumza vitu kama sasa hivi hapa. Sasa kwa mfano hivi kweli unaona mtiririko uliopo, kwa sababu nimeandika, ninafuata na Roho bado yupo, Roho ana flow. Kwa hiyo nataka kusema kwamba uelewe kwamba Yesu hajakataza kutoa hivyo. Na ukiona jambo limetajwa katika kitabu cha Agano la Kale likarudiwa kwenye kitabu cha Agano Jipya, basi hilo jambo linaendelea. Kama zaka imetajwa kwenye hii hapa, imetajwa kwenye Mathayo 23:23, maana yake zaka inaendelea. Kwenye Waebrania 7:9-10, naona muda wangu unakwenda. Anasema tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki. Kwa hiyo inazungumza hata Lawi alitoa fungu la kumi. Kwa hiyo utambue kwamba zaka haijaanza au kukoma wakati wa sheria. Zaka ilikuwepo kabla ya sheria, zaka ipo baada ya sheria. Naona hivyo. Katika Agano Jipya ni kweli imetajwa mara chache, nakubaliana na wewe, kama tunavyoona hapo kwenye hiyo Mathayo 23, tunaona kwenye hiyo Waibrania imeguswa pale. Lakini inawezekana kwamba sababu ikawa ni rahisi kwamba ilikuwa ni jambo linaloeleweka sana, inaeleweka sana, kwa hiyo haikuelezwa. Kwa mfano, umewahi kujiuliza kwamba uliwahi kuona mahali ambapo Biblia inasema kwamba Mungu yupo? Inazungumzia inazungumzia existence kama Mungu yupo. Lakini wewe mwenyewe tu unaposoma unapata kuelewa kwamba hivyo. Trinity, hilo neno Trinity aliko kwenye Biblia, utatu. Lakini inajionesha kuanzia mwanzo, unaona pale ile Elohim. Mungu anasema tuumbe mtu, Elohim, maana yake inaonyesha kwamba pale uwingi wa Mungu pale, kwamba inazungumzia, ukisoma unaona Roho Mtakatifu, unaona hasa katika jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, unaona utendaji inafanya, lakini unaiona tu pale kwenye. Kwa hiyo inaweza kuzungumza mara chache, lakini imesema hivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba iko katika Biblia. Na unapotoa kwa kusema kwamba katika Agano Jipya, kusema kwenye ile Kolosai 2:14-15, Kolosai 2:14-15 anasema kwamba akisha kuifuta ile hati aliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaondoa isiwepo tena, akaigongomolea msalabani, akisha kuzivua enzi za mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo msalaba. Kwa hiyo kwamba aliharibu kazi za shetani na nini, kwamba sisi kwamba ndio hapa wanasema sisi hatulaaniwi sijui, lakini nilishaelezea kule tafsiri ya laana. Lakini hii haikuathiri zaka katika Agano Jipya. Hauhitaji kutoa zaka kwa sababu tu unaogopa kulaaniwa au unahitaji kubarikiwa. La, nisikie vizuri. Sisi wachungaji pia sisi tumekosea sana. Lazima tukubali. Tumekosea. Na mara nyingi wachungaji wengi tunahubiri kulingana na mapokeo tunayopokea.
Kwamba tunawatishia watu, usipotoa zaka utalaniwa. Wengine mpaka wanaenda juu zaidi, usipotoa zaka mbinguni hautaingia. Wewe, mbinguni watu hawaingii kwa sababu wanatoa zaka. Mbinguni watu wanaingia kwa sababu wameokoka, wanaingia kwa sababu wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na pia hatutaki kutoa kwa sababu unataka ukitoa utabarikiwa. Kwa hiyo mtu anatoa abarikiwe. Iko siku moja nilikuwa nazungumzia sadaka ya kupanda mbegu. Kwa hiyo mtu anambia mchungaji, nimepanda mbegu lakini sioni baraka. Sikiliza, kwa Mungu hatufanye bahati nasibu. Kwa Mungu hatufanye patapotea. Hatutoi kwa sababu yetu tunataka tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tutaka kuangalia huko mbele nikizungumza kwa nini tunatoa sadaka. Kwa hiyo unatoa kwa kuwa unasukumwa na moyo wa upendo kwa Mungu. Yani the way you love God. Yani najua ndio maana pale ambapo Mungu anatembea, wachungaji, pale ambapo upako wa Mungu unapotembea, pale ambapo miujiza inatokea, pale ambapo watu wanatendewa mambo, haleluya. Ndio maana unaona huko kwa mitume, kwa manabii wanatembea na huduma za kitume, unaona watu wanatoa mpaka magari, watu wanatoa mpaka majumba, watu wanatoa. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho Mungu anakutendea unaona nimpe Mungu nini, nimfanyie Mungu nini. Lakini mimi namtolea Mungu kwa uhai niliopo nao. Nikasema Mungu hata Mungu asingenibariki, nimeshabarikiwa tu. Wewe unafikiri baraka ni magari? No. Kwa hiyo tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa hiyo Wakorinto 9 mstari wa 6. Lakini ukiangalia pia zaka inatumika kuendesha ufalme wa Mungu. Inatumika kufanya kazi ya Mungu. Tukiangalia pale Paulo anazungumza kwa kitabu kile cha Korinto ile sura ya 9, wa Korinto wa kwanza sura ya 9:6, na kabla kumalizia, kama unasoma unaweza kuniuliza, na kabla kumalizia anasema, au je ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Paulo unajua alikuwa kwamba yeye alikuwa ni anashona mahema. Na yeye aliacha kazi yake, lakini alipokuwa Korinto ilibidi afanye kazi. Kwa hiyo kuna wakati, kwa sababu hakutaka Korinto wajivuna sana. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Wanajeshi wanafahamu, wanalipwa mishahara mizuri, wanaenda jeshini, hawaendi kwa gharama zao. Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, nanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo? Huyo ni Paulo kwenye Agano Jipya, na hapa sio kwenye Injili kama ambapo Agano Jipya kwenye nyaraka. Kwa maana katika Torati ya Musa, sikia vizuri. Hii Torati ananukuu Torati, enyi wahubiri wa Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa ananukuu Paulo ambaye nyaraka 13 ameandika, ananukuu, anasema kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Hapa anazungumza na watu wa Agano Jipya, anazungumza na watu katika nyaraka karne ya huku mbele kabisa, ambapo baada ya Yesu ameondoka. Sasa je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe au yamkini ananena hayo kwa ajili yetu? Kwa hiyo hapa ni lugha ya mafumbo. Mungu azungumzii ng'ombe, Mungu azungumzii mashamba, hapa anazungumzia asa, naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Paulo. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina Petro. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina John Nengala. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina Kabuta. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Kwa hiyo kumbe mchungaji unapotegemea, unapowaza nitapata sadaka, nitabarikiwa, nitafanya, anasema hapa kwa matumaini. Anasema naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu. Hii ni hoja. Paulo alikuwa anatengeneza hoja. Ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Hapa vitu vya mwilini hazungumzii habari ya uovu ambao watu wengi wanafikiria. Hapa azungumzia vitu vyenu vya mwilini. Kama tumewapandia, tumehubiri, tumekuja. Hapa anazungumza ni Paulo hapa katika Agano Jipya. Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi ni zaidi. Lakini hatukutumia uwezo huo, bali tulivumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni? Na wale waibiriwe madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru. Oh, haleluya! Bwana vivyo hivyo, Bwana Yesu, Bwana Mungu vivyo hivyo ameamuru Kwamba wale wahubiriwa Injili wapate riziki hiyo kwa hiyo Injili. Kwa hiyo wanaohubiri Injili wapate riziki hiyo kwa hiyo riziki maana yake tungesema kwa lugha nyingine wapate mshahara kama ambavyo wengine kwa hiyo Injili, kwa sababu wanahubiri, wanaenda vijijini, wanaenda wapi, wanahubiri. Sasa hapa sisemi kwamba uuze mafuta ya upako ili upate riziki. Sisemi kwamba uuze vitambaa useme unapata upako. Sisemi unauza uponyaji, sababu kuna baadhi ya sisi watumishi kumuona mchungaji unataka ulipe 150,000, ulipe 200,000, ulipe laki ngapi. Mimi sizungumzie hayo. Nasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo tunapozungumza anasema mapato ya aibu. Kwa hiyo hapa Paulo anajenga hoja. Nataka kumaliza, kama una swali ningetamani uniulize swali ili kwamba tuweze kuendelea mbele kidogo. Kwa hiyo tumeona tumejenga hoja kwamba zaka ni 10% ya mapato yako yote unayopata, na zaka ni takatifu kwa Bwana, tutakuja kuona pia mbele pia. Lakini zaka ilitolewa kabla ya sheria miaka 400, ilitolewa wakati wa sheria, na imetolewa wakati wa Agano Jipya, na inatolewa hata sasa, na haijaisha, bado inaendelea. Kama unapinga zaka, usipokee sadaka. Na kama unasema unaishi kwa neema safari, usipokee mchango wote. Yaani mje kanisani muabudu, kila mtu aondoke.